Kiongozi bora, mchungaji bora, mtumishi wa Mungu yeyote ambaye watu wako chini yake. Kiongozi bora ni yule ambaye amelelewa, ni yule ambaye ameishi chini ya kiongozi mwingine, alikubali maonyo, alikubali kuonywa, alikubali kunidhamishwa, alikubali kuelekezwa. Huyu ni kiongozi bora. Lakini ikiwa kiongozi ambaye hajawahi kuwa chini ya watu, pengine alipata uongozi kwa kusomea au kwa kuhonga au kwa kufanya mbinu zozote zile, hakika ni kweli ataongoza, lakini watu watakaokuwa chini yake watakuwa na shida. Atawaongoza katika njia ambayo itabidi wavumilie sana. Lakini kiongozi mzuri ni yule ambaye amekaa chini ya kiongozi mwingine. Ile nafasi na ile neema inayokusababisha ukae chini ya kiongozi mwingine, na wewe baada ya muda unaweza kuja kufanya vizuri sana. Na hakikisha ule uwezo wa kukubali kuonywa ndio pia na wewe utakapoonya wengine watakusikiliza. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wewe kiongozi, kiongozi wa vijana, kiongozi wa mama, kiongozi shemasi, kiongozi yeyote popote pale, hakikisha uwe na mtu ambaye akikwambia nenda uende. Hakikisha uwe na mtu juu yako ambaye akikwambia acha na wewe unaacha. Unaelewa ndugu yangu, sisi wanadamu kila mmoja ana kichaa chake. Sasa jiulize, ikiwa kichaa chako kikipanda, nani anaweza kukuambia simama ukasimama? Na ikiwa huna mtu huyo juu yako, umekosa kitu kikubwa sana katika uongozi wako. Umekosa fursa, umekosa jambo zito sana la maana katika maisha yako. Lakini kama ni kiongozi, uko chini ya watu wengine, maisha yako umenyenyekeza chini ya watu wengine, moyo wako umenyenyekeza chini ya mtu mwingine, nataka nikwambie utakuwa kiongozi bora, utakuwa mtumishi wa Mungu mzuri, utakuwa mtu wa Mungu ambaye utafanya mambo makubwa sana na utafika mbali sana. Kuna mtu mmoja aliwahi sema, ukitaka kwenda haraka nenda mwenyewe, lakini ukitaka kwenda mbali sana nenda pamoja na watu, wasikilize watu, pia nao wana nafasi katika maisha yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninataka kutia moyo, kama unatamani kuwa kiongozi, hebu chukua muda huu kuyawekeza maisha yako chini ya kiongozi. Tafuta mtu mzuri ambaye unajua huyu ni kiongozi bora. Maana najua si kila mtu anaweza kuwa kiongozi ukajifunza kwake, lakini tafuta mtu mzuri, tafuta mtu bora, tafuta mtu ambaye anaweza akawa kielelezo katika maisha yako, alafu baadaye wekeza maisha yako hapo. Nataka nikwambie maisha yako yatakuwa salama na wale unaoongoza watakuwa salama sana. Mungu akubariki. Tutaonana tena kipindi kingine. Kumbuka tunarusha matangazo yetu kwenye TV yetu Simiyu TV. Ukienda YouTube andika neno Nyakarungu, utakutana na mahubiri yetu hapo, utakutana na mafundisho mengi yatakayoweza kujenga katika maisha yako kwa ujumla. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare video hii kwa sababu ya kujenga ufalme wa Mungu.